Karibu.
Asante. Jongo nimemkuta?
Jongo amehama hapa. Wewe ndo Rozi?
Ndio. Ndio mimi.
Nisubiri.
Nini?
Aliniambia nikukabidhi hiki. Na hiki chumba alisema ni cha kwako. Lakini pia kama utahitaji nitoke, nitatoka tu.
Hamna, wala usijali. Hii kichumba nimelipia mwaka mzima. Alafu kodi yake inaisha tu baada ya miezi 6. Kwa hiyo unaweza tu kuendelea kukaa.
Asante. Mungu akubariki sana.
Sawa kaka, mimi naenda.
Nashindwa kuondoka. Najua si salama, lakini moyo wangu unakupenda tu. Usiku wa manane unanifukuza nje, baridi linanigusa, lakini moyo wangu haukupigi kelele. Niko tayari kumia, ili mradi tu ubaki. Najishusha kwa upole.
Kwako Rozi, upatapo ujumbe ujue mimi nimeshaondoka. Nilikosa muda wa kuja kukuaga. Kwa mara ya kwanza mahakama imetenda haki dhidi yangu. Kwa sasa niko sehemu salama, naishi kwenye nyumba ya wazazi wangu. Najua nimekupitisha kwenye njia ya mateso na maumivu makali sana. Naomba nisamehe.
Wakati mwingine nakaa nikilia peke yangu, sio kwa sababu umeniumiza, bali kwa sababu siwezi kuona mwingine ila wewe. Nashindwa kuondoka, moyo wangu umefungwa. Najua hunipendi vile, lakini bado natumaini. Labda ipo siku utajua, maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa kuondoka. Unaleta wanawake kwa kitanda nilicholalia, macho yangu yanaona, lakini moyo wangu unafumba. Najifanya mwepesi, najipa sababu zako. Nikisema niache, nafsi inaniambia bado sio leo. Naishi kwenye kivuli cha mapenzi yasiyo na jua. Nikikuomba unisikii, unasema nanendekeza drama, lakini si drama, ni kilio cha ndani. Nachojua ni mwili wangu, lakini moyo wangu hujagusa.
Rozi, mimi sio chaguo lako. Unahitaji kilicho bora, ila mimi si mwanaume bora kwako. Nakuombea kwa Mungu akupe mpenzi sahihi na kustahili upendo wako. Mimi moyo wangu unahangaika na mwanamke mwingine kabisa, na sio wewe. Najua maneno yanakuumiza sana, ila nisamehe sana Rozi. Jichunge.
Labda ipo siku utajua, maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa kuondoka.
Siwezi kulazimisha moyo usikupende, lakini pia siwezi kulazimisha wako unirudishe. Ningependa ningeweza, ila siwezi.
Bado nakuona kwenye kila ndoto, na moyo wangu honi.
Kuondoka, lakini natamani ungejua tu kama navyojisikia ni mateso ya kimya.
Ile dawa iliyoenda kufikia kwenye lile kaburi ndio ilienda kufufua ile roho ya marehemu, na ile roho ilienda kumtafuta binadamu mwenye mwili dhaifu na kumuingilia ndani yake. Sasa cha kufanya, nenda kwenye lile kaburi, fukua ile dawa, kaichome na moto, alafu majivu yake nenda ukachanganye na maji, kuna mtu utaenda kumnywesha.
Ni nani huyo?
Anaitwa Lucy.
Lucy. Nampataje huyo Lucy?
Nenda kwa yule mwanamke anayekupenda kwa dhati, ndiye ana majibu yote.
Sawa.
Haya mambo yote anayoyafanya ni wivu tu. Unabadilisha sana wanawake, kwa sababu yeye naye ashaanza kukupenda. Umenielewa? Sasa mnaweza mkaenda. Asanteni.
Asante.
Sawa.
Nilikwambia Jongo, utaweza tu.
Nilikwambia Jongo, utaweza tu.
Asante sana kwa kunirudisha nyumbani kwetu.
Asante sana kwa kunirudisha nyumbani kwetu.
Hapa sasa nina faraja moyoni mwangu na nitaweza kukaa kwa amani.
Hapa sasa nina faraja moyoni mwangu na nitaweza kukaa kwa amani. Jongo, unatakiwa kujua kwamba kilicho chako ni kile unachomiliki mikononi mwako.
Jongo, unatakiwa kujua kwamba kilicho chako ni kile unachomiliki mikononi mwako. Asante sana.
Asante sana.
Kwa heri ya kuonana Jongo.
Kwaheri ya kuonana Jongo.
Asante sana mpenzi.
Asante sana mpenzi.
Nampataje huyo mtu?
Nenda kwa yule mwanamke anayekupenda kwa dhati, ndiye ana majibu yote. Haya mambo yote anayoyafanya ni wivu tu, unabadilisha sana wanawake, kwa sababu yeye naye ashaanza kukupenda.
Dada, dada,
Oh, asante Mungu.
nini kinaendelea?
Ulianguka kwa mpenzi wako.
Mpenzi?
Subiri, subiri taratibu.
Mi nina mpenzi?
Ndiyo, ulikuwa kwake toka juzi.
Mbona sikumbuki chochote?
Naomba upumzike kwanza, nikakuandalia chochote cha moto unywe, kwa sababu toka juzi hujala chochote. Naomba upumzike hapa kwanza, sawa? Pumzika hapa. Halo Jongo. Judith ameamka. Fanya uje, fanya uje, kwa maana ana maswali mengi juu yako. Sawa.
Washa. Wewe washa.
Nataka uchuchumae hapo kama unafikiria kitu.
Kama nafikiria.
Mm.
Hapa sawa.
Mlikuwa mnamtafuta nani vile?
Usijali, niangalie mimi.
Umuulize huyu sasa.
Ah, twende action.
Mlikuwa mnamtafuta nani vile?
Usijali, hata nikikwambia hawezi kujua.
Nashindwa kuondoka. Najua si salama, lakini moyo wangu unakupenda tu. Usiku wa manane unanifukuza nje, baridi linanigusa, lakini moyo wangu haukupigi kelele. Niko tayari kumia, ili mradi tu ubaki. Najishusha kwa upole, naifanya sioni haya. Marafiki unaniambia muache, lakini kila nikijaribu moyo wangu haukubali. Naumia, lakini nikiamka kesho naona uso wako, na naisahau hata na naisaulisha tena. Wakati mwingine nakaa nikilia peke yangu, sio kwa sababu umeniumiza, bali kwa sababu siwezi kuona mwingine ila wewe. Nashindwa kuondoka, moyo wangu umefungwa. Najua hunipendi vile, lakini bado natumaini. Labda ipo siku utajua, maumivu haya si ya kawaida, ni upendo unaonichoma. Nashindwa kuondoka. Unaleta wanawake kwa kitanda nilicholalia, macho yangu yanaona, lakini moyo wangu unafumba. Najifanya mwepesi, najipa sababu zako. Nikisema niache, nafsi inaniambia bado sio leo. Naishi kwenye kivuli cha